Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Au ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Karibu jitambulishe.
Hosana. Naamini nami nitapona.
Amina.
Nimepona.
Amina.
Kwa majina naitwa Rehema Chilale, sio Chale.
Chilale.
Chilale.
Amina.
Nimetokea Makambako.
Amina. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea, kwamba ulisumbuliwa muda mrefu na ndoa zaidi ya miaka 5 na mahangaiko, ulikwenda kwa waganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji mmoja.
Amina. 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 Amina.
Hebu tuambie ilikuwaje kwa huyo mganga wa kienyeji, namna ya kuokoa hiyo ndoa.
Mara ya kwanza yule mwanaume alikuwa hapendi masuala ya waganga wa kienyeji. Sasa akawa anasema mimi mtu akinipa madawa kwa kweli namtambua jinsi alivyo, kusema kwamba ameshanipa madawa ya nani ya malimbwata haya. Sasa nikawa naendelea namtafakari, anazidi kunisumbua, anazidi kunisumbua. Baadaye nikasema huu ni ujinga. Acha niende kwa mganga wa kienyeji. Na mganga wa kienyeji tulikutana kule tunakofanyaga vibarua vibarua, ni mama.
We.
Na niliamini kusema kwamba wamama huwa wana nani wanafanya kweli.
We.
Kweli huyo mama akawa ananipa zile dawa.
Tulia kwanza. Wao wamama wao mnafanya kweli. Ehe, twende.
Kwa hiyo huyo mama muda mwingine tukawa tunalima mle, ananionyesha manyasi, anasema manyasi haya hapa unaenda unayachoma hapo ndo yani yale manyasi yaliyoshikana yale. Kwa hiyo ndo utashikana na mume wako hivi.
We.
Kwa hiyo nikawa nachukua yale manyasi kweli nachoma usiku nikishapika chakula saa 2. Nachoma yale manyasi, sasa ule moshi ule ndo unaenda kumuita huko aliko, huko anakohangaika huko. Nikichoma ndani ya mwezi mmoja narudi tena kwake. Anasema umpigie simu. Nikimpigia simu majibu yanayotoka sasa yani ni ya ovyo. Na
Kwa hiyo kila ukichoma ile dawa jamaa wala haimkuti.
haimkuti, yani haimkuti hata. Naendelea na huyo mama. Nazidi kwenda tu kule kule. Sasa baadaye nikaona nikaota ndoto. Akasema yani mganga kweli ni Mungu peke yake. Na nilipuuzia.
Yaani ngoja. Baada ya kuona ile ngoma inagoma ya kuchoma ile, ukaota ndoto kwamba unaambiwa kwamba mganga ni Mungu peke yake.
Ndiyo.
Hapo ulikuwa umeokoka au unasali?
Bado sijaja hata huku.
Achana na huku kwingine ulikuwa hujawahi kuokoka.
Lutheran.
Aha, ehe, kikaendelea nini baada ya hapo?
Baada ya hapo nikaona kama sasa hivi nikawa najiuliza mwenyewe hivi bila kumshirikisha Mungu kweli masuala haya hayaendi. Alafu na yeye mwenyewe anaponipa yale madawa anaimba asalamu alaykum, anamwomba Mungu wake.
We.
Asalamu alaykum, na mimi anaponyunyizia pale na mimi namsikiliza, namfuatisha jinsi anavyoongea. Wasalamu alaykum, sijui mbele ya safari anapoongea. Sasa na ingine nikawa nakunywa, alafu nikisha kunywa yale madawa najisikia kichefuchefu mpaka nyumbani na ugali sili. Sasa baadaye nikasema huu ni ujinga. Nikamwambia wifi, hivi mtu jinsi anavyonisumbua amefika darasa la ngapi? Wifi ananiambia amesoma. Nikasema mimi katika familia yenu sijui. Sielewi huyu tumekutana.
Yaani hiyo ni dada wa mume wako sasa aliyekuleta hapa.
Aliyenileta hapa.
Yuko wapi?
Sijui kama leo amekuja, nimwambie kama leo utakuja.
Nani anaitwa?
Anaitwa Imelda Sanga na Kala Madhani.
Elmeda Sanga. Elmeda Sanga hayupo. Kwa hiyo wifi ukamuuliza, hivi mwenyewe anayenisumbua amesoma hata kusoma?
Ndio nikawa nauliza hivyo, amefika darasa ngapi? Mbona vitu anavyofanya hata havieleweki? Yeye anacheka tu.
Mlikuwa na watoto wangapi hapo?
Ninaye mmoja tu.
Na yeye mlikuwa mmezaa mtoto mmoja. Ndio ndoa ikaanza matatizo.
Ndio, ila mtoto mwenyewe ni mkubwa tu, yuko form 3 sasa hivi.
Haya, kikaendelea nini?
Sasa baada ya hapo nikasema sasa huu ni ujinga. Naacha hata madawa anayaacha. Kilichobaki ni bebe mabegi yangu niondoke niende nyumbani. Sasa kina wifi akawa anasema sasa ukisema uende nyumbani na utu uzima wako utaenda kupokea nani? Na utaenda kukaa kwa nani? Sasa nikijiangalia mwenyewe ni mtu mzima, nitaenda kwa mtu.
Si kwa baba na mama.
Watanisumbua.
We.
Wifi akasema sasa wifi mwaka jana mwezi wa 9 huo. Sasa wifi njoo kwa Homina uje kushuhudia wenzako, uje uangalie wenzako jinsi wanavyoshuhudia.
Kwa kweli nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa 9.
Ulikuja mwaka jana mwezi wa 9 mara hapa ukakanyaga Homina.
Ndio. Ndio.
Ehe, ukashuhudia wanavyoshuhudia wenzio wanavyoponywa.
Nikashuhudia. Wanapoponya afu wanaongelea mengine masuala ya ndoa, basi hapo ndo kama na mchozi kana nitoka yani.
Ehe.
Wenzangu wanaposhuhudia kuhusu masuala ya ndoa.
Na wakati umekuja kushangaa tu kwanza.
Yaani nahisi kama nilikuja kushangaa, lakini sasa uliposema tupite wageni wote mbele, ukanibatiza. Kutoka hapo nikaona nimetoka humu ndani nina amani kama zote. Nina amani kama zote. Wifi akasema endelea kujingamanisha, endelea kujingamanisha, endelea kujingamanisha. Na mimi nikaendelea kumuomba Mungu, kumuomba Mungu. Mwaka jana mwezi wa 11 nikashangaa mwenyewe akaanza kupiga simu
Mume wako
kwangu. Tunayoongea ni mambo mazuri.
we, ndoa ikawa imerejea. Haleluya. Mwaka huu
Mwaka huu mwezi wa kwanza akasema nakuja.
yani alihama kabisa.
Alihama na nyumba kabisa.
We.
Akasema nakuja. Alipokuja ikaonekana kama nilipomkaribisha ndani, ikaonekana mimi namuogopa yeye na yeye ananiogopa mimi. Kwa kweli nikaandaa chakula tukala, kwa kweli tulilala sasa tukawa mume na mke sawa. Mwaka huu mwezi wa 4 akasema mama fulani twende kwa ndugu zako, kwa sababu nilikuwa niko mbali sana ndugu zangu. Kwa mwaka huu mwezi wa 4 tarehe 16 tuliondoka tukaenda kwa ndugu zangu.
Kwa baada ya kuombewa hapa tayari ile ndoa irejea ina amani mpaka sasa unatoa ushuhuda.
Mpaka leo hii ninapotoa ushuhuda, leo hii asubuhi amenipigia simu, umefika? Nikamwambia mume wangu nimefika.
Haleluya. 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 Kwa saizi mambo safi.
Sasa hizi mambo ni mazuri, nashukuru.
Unawaambia nini walioko mbele yako?
Mama. Ndugu waumini wenzangu, yani mlioko mbele yangu hapa. Nasema madhabahu ya Homina kwa kweli inatenda. Na inatenda, umwamini Mungu kusema kwamba Mungu wa madhabahu ya Homina yupo mahali hapa.
Haleluya.